Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe. Siku ya leo nataka tuongee kuhusu mahusiano ya familia, mahusiano ya ndoa, mahusiano ya mtu mke na mtu mme. Kumekuwa na giza kubwa, kumekuwa na kuumizana, kumekuwa na changamoto nyingi. Wako watu wengi wanapitia katika changamoto mbalimbali, wako walioumizwa, wako wanaotembea na vidonda, maumivu makubwa katika nafsi zao. Walianza vizuri, walianza kwa bashasha, walianza kwa furaha, kwa kukubaliana, kwa kupendana, kwa kutamaniana, lakini mara nyingi haiendi hivyo hivyo siku zote. Ndoa nyingi zina changamoto nyingi sana. Ndoa nyingi zina changamoto ambazo si za kawaida. Na ninapoongea jambo hili siongei kwa habari ya jumla jumla ya mambo duniani, lakini naongea hasa kwa jamii ya waaminio wa Kristo, watu waliomkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na tunachojiuliza hapa ni kwamba tatizo ni nini? Tatizo ni kitu gani? Ndoa ni reflection ya kanisa. Kwa hiyo unapoongea ndoa, unaongea kanisa. Kwa maana nyingine ni kusema kama katika familia na katika ndoa mambo yako hivi, bila shaka hata kanisani kuna changamoto nyingi na hali ya kukosa matumaini. Swali la kujiuliza, jawabu ni nini? Biblia inanenaje kuhusu jambo hili? Je, kuna jawabu kwa Mungu? Na usiniambie jawabu la jumla jumla, lakini lazima liwepo jawabu litokalo kwa Mungu, kwa moyo wa Mungu mwenyewe. Katika Biblia kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasione, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye nuru, aliye sura ya Mungu. Biblia inatoa jawabu ya kwamba iko nuru, iko nuru ambayo ni sura yake Mungu. Nuru hiyo ni utukufu wa Kristo, na nuru hiyo inafunuliwa kwetu kupitia Injili. Anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani. Kumbuka maneno haya ni ya kinabii ya wakati wa mwanzo, wakati wa uumbaji wa ulimwengu. Anasema aliyesema nuru itang'aa gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu, elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Kwa hiyo liko jawabu, liko tumaini katika familia, lipo tumaini katika ndoa, lipo tumaini katika kanisa. Lakini tumaini hilo ni nini? Jawabu liko kwenye mstari huu tuliosoma, ya kwamba ni sura ya Mungu, ni utukufu wa Mungu unaofunuliwa kupitia Yesu Kristo kwa njia ya injili yake, kwa njia ya injili yake. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16, Biblia inasema hivi: kwa maana sionei haya injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo anasema sionei haya injili, kwa sababu injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Majawabu yetu, majawabu ya familia, majawabu ya ndoa, majawabu ya kanisa yako kwenye jambo moja tu, yako kwenye injili sahihi. Maana injili sahihi ndiyo inamfunua Kristo aliye na jawabu. Jawabu ni Yesu Kristo, lakini Kristo anafunuliwa kwetu kupitia injili sahihi, injili yenye kubeba kweli ya Mungu.
Mstari wa 17 Warumi hiyo 1 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Injili ya Yesu Kristo, injili inayomfunua Kristo, inabeba ingredient ambayo ni haki ya Mungu, na hii haki ya Mungu ndio inakuja kufunua utukufu huu wa Kristo katika maisha ya watu. Na hii haki ya Mungu inayofunuliwa katika Injili hii ndio inakuja kuleta utukufu wa Mungu, kuleta mabadiliko, kuleta nguvu ya mageuzi katika maisha yetu. Bila ingredient hii, bila chachu hii, bila kiungo hiki, bila kiini hiki, maana naweza kusema kwamba hii haki ya Mungu ndicho kiini kikuu cha Injili. Injili ikikosa hii inayoitwa haki ya Mungu, imekosa kiini, haina kiini tena cha kuleta mabadiliko ya kweli. Wengi tunadhani labda kukemea tu, kuambia tu watu waache mabaya, kuambia tu watu wasamehe, kuambia tu watu waachilie yatosha. Haitoshi. Kama ingelitosha hiyo, basi Musa kwa kupitia Agano la Kale aliyekuja na maagizo angeliweza kukamilisha kila kitu. Lakini kuna kitu ambacho Musa hakuwa nacho, na hivyo hakuwafanya kuwabadilisha watu wake, hakuwaleta watu katika utimilifu. Na ndiyo maana tunakuja kusikia Injili katika Agano Jipya, Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo Paulo anasema ilifichika tangu mwanzo, ilifichika katika manabii, waliitabiri habari zake, lakini hawakuiona waziwazi. Sasa katika sura hii ya 3 mstari wa 26, Warumi 3:26, anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu. Angalia hii neno haki yake, kiini cha Injili, haki ya Mungu. Anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu haki, kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo haki hii ya Mungu ina kazi moja. Moja, Mungu anajitanabaisha, anajidhihirisha kama mwenye haki, lakini namba mbili ni Mungu mwenyewe anayekuja na kumhesabia mtu haki. Na jambo hili tutaliangalia kwa kina katika kipindi kinachoendelea. Nini maana hii haki na ni nini maana ya hii kuhesabiwa haki? Nini maana ya hiki kiini na kinawezaje kuleta mabadiliko katika maisha ya mwanadamu? Tunamwona mtu kama Paulo aliyekuwa mwovu, aliyekuwa mbaya, aliyetesa kanisa, anabadilishwa, anakuwa mtu mzuri. Tunawaona watu katika Biblia waliokuwa wabaya, wakina Zakayo, ambao Yesu alipotokea na akaenda kula chakula pamoja naye, akabadilika akawa mtu wa tofauti. Tutakwenda kutazama katika vipindi vinavyokuja nini kiini hiki maana yake, nini maana ya haki ya Mungu, nini maana ya nguvu iliyoko ndani ya Injili, na nini maana ya Injili iliyokosa nguvu. Injili iliyokosa nguvu yake maana yake ni nini? Maana si swala la kuhubiri maneno sahihi, si swala la kuhubiri maneno sawasawa, lakini ni kuhubiri katika kweli. Na kuhubiri katika kweli maana yake ni kwamba lazima Injili ibebe kiini chake halisi chenye kuleta mabadiliko, ambacho Paulo anasema ni haki ya Mungu inayodhihirishwa ndani yake. Nimalize kwa kusema kwamba anasema nimalize kwa kusema kwamba Paulo anatanabaisha waziwazi Katika sura ya kwanza kitabu cha Warumi mstari wa 16 na 17 anasema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Anasema Injili ni uwezo wa Mungu, lakini mstari wa 17 unabeba maana kubwa. Kwa nini anasema ina uwezo wa Mungu? Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake, hilo tutakwenda kuliona toka imani hata imani, tutakwenda kuliona. Na anasema mwenye haki ataishi kwa imani. Tutakwenda kutazama katika vipindi vinavyofuata. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Goodluck Nyerembe. Amen.